Leo wamekongamana jijini Kisumu kujadili masuala ya afya na mabadiliko katika mswada wa fedha ama mswada wa afya ya uzazi kunradhi, humu nchini. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti yuko katika eneo hilo na anatueleza kinachojiri. Laban.
Na nikikujia moja kwa moja kutoka Kisumu, hapa ni zaidi ya vijana 50 ambao wameweza kukongamana tu kujadili afya ya uzazi hasa katika eneo la Afrika Mashariki. Na hapa nina mmoja wao tu ambaye anatueleza ni nini ambacho kinajiri na ina muhimu gani kujadili masuala ya afya hasa katika kaunti ya Kisumu. Labda tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sharon Njoki. Naam.
Hebu tueleze tu, mmefanya kongamano hili hapa, lina umuhimu gani hasa kwa wakazi katika kaunti hii ya Kisumu?
Alright, asante. Kongamano hili ni la kuongea au kuzungumza kuhusu bill ambayo inaitwa EAC SRH Bill. This is a bill that is very progressive and it's a bill that talks about SRH services and information, and it is also very timely for us, especially kwa our vijana, because they are still struggling and have challenges with things like youth-friendly services, access to information, and even also being participants in policy processes. Yes.
Kwa hivyo wakati mmekuwa kule ndani mkijadili, ni nini ambacho kimejitokeza kipya kuhusiana na mswada huu ama bill?
Okay. Mambo mengi yamejitokeza yapya, but just to mention a few, kumekuwa na mjadala kuhusu the gaps in the bill and the gaps that should be worked on, even as we call for the government to just endorse the bill. Kwa hivyo kuna jambo kama kuna gaps za access to information, kuna gaps za language, ile language imetumika, especially when they're talking about adolescent girls and young women, they need to be very consistent with the language. Bado tumeongea kuhusu mambo kama defining things, vitu zingine ambazo zimewekwa hapo, it's good for us to define it for people, ndio hata watu waelewe the bill really well. Pia kuna mswada kuhusu when it comes to the bills you already have, kwa sababu tuna bills zetu hapa Kenya, lakini they are not working, na utapata zingine ziko kotini. So in real sense, hatuna bills ambazo zinatucover. And you see, EAC SRH bill is a bill that is very progressive and it actually harmonizes many countries because it is a regional bill. So tunaona kwa sababu hakuna bill inatucover sahi, it would be good for the government to just endorse that bill so that it can cover us. Yes.
Kwa hivyo umeshazungumzia serikali kuhusiana na mambo haya ya siasa, ya masuala haya ya afya. Labda tu wito wako ni upi kwa Wizara ya Afya ikizingatiwa kwamba mnajadili huu mswada?
Wito wangu ni let's reduce the time between thinking about something and taking action, to reduce your time, and we just endorse that bill as is, and we also align it to our constitution, because there are things, kuna mambo utapata it is very progressive in the bill, but hizo mambo labda haiko kwa constitution yetu, so it would be good for us to endorse it and also add those things. Yes.
Asante sana. Bila shaka vile umemwona yule ni mmoja tu wa wawakilishi ambao wameweza kuhudhuria kongamano hili ambalo linajadiliwa hapa Kisumu kuhusu tu afya ya uzazi, na haswa kikubwa ni kwamba wanajadili mswada ambao wanataka upitishwe jinsi ulivyo ili kuhakikisha kwamba afya inaboreshwa katika kaunti na nchi nzima kiujumla. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.